Alhamdulillah, alhamdulillahi alfa'ili almukhtar alaziz alghaffar mukawwir al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lamma arada khalqal mawjudati wa rafa'a as-samawati qabadha qabdatan min jawhari nurihi faqala lahu kun Muhammada faqama umudun min nur sajidan lirabbih qala lahu maulana lihadha khalaqtuka wa sammaytuka Muhammada. Faqassama Allahu dhalika nurahu ila arba'ati aqsam: nuru al-layli wan-nahar wa nuri as-sam'i wal-absar. Fakullu hadhihi al-anwar min nuri an-nabiy al-mukhtar. Wassalatu wassalamu ala imam al-abrari sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi al-akhyar wa ahli baytihi al-anwar hamalat al-asrar النجوم الزاهرة ومن تبعهم على الآثار ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الرجوع إلى الله مولانا في الدار. أما بعد، يا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo ameendelea kutuneemesha. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Laqad wadidtu an ahmilakum ila maidani qasasil anbiya lianna fi dhikri qasasihim ibratan liulil absari. Nimetamani nianze kuwachukueni taratibu, twende tukaangalie maisha ya manabii, twende tuwasomeni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahidan baada akhar kadrama utihatil fursa, kiasi vile nafasi itakavyoruhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma watu kwenye hii dunia kwa ajili ya kuja kuwaongoza binadamu wenzao. Watu hao wana majina mawili, wanaitwa anbiyau au wanaitwa rusulu au mursaluna. Hao ni mitume. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume liyukhrija khalqahu minadh-dhulumati ila nuri. Mitume wamekuja kutukomboa ili tusiishi kwenye kiza cha ukafiri, kiza cha shirki, kiza cha ilhadi, kiza cha baasia, tuletwe kwenye nuru, kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko haja ya kuwasema mitume hawa angalau mmoja mmoja. Nimetamani hivyo. Qala Allahu Ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albabi. Katika masimulizi ya mitume Mwenyezi Mungu anatuambia yamo mazingatio kwa watu wenye akili. Walio na akili wakielezwa mitume walikuja, waliishi vipi, walifikishaje ujumbe wa Mungu, walijibiwa nini, walidharauliwa au kuheshimiwa, na mwisho ilitokea nini. Watu wa sasa wakipata taarifa hizo, Allah anasema watazingatia. Watazingatia kujifunza na wao wanatakiwa kwenda namna gani. Ayuha alahibba, i'lamu anna tarikha madrasa. Tarikh, historia ni chuo. Huwezi kujua unapokwenda kama hujui ulikotoka. Lazima mtu ajue alikotoka kwanza, hapa Ndiyo atajua aelekee njia gani. Kama hatujui mwanzo, hatuwezi kuujua mwisho. Na mwanzo ni kuwasoma mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Ndugu Waislamu, nina fikra hiyo, na fikra yangu ni kumuanza mtume wa kwanza kabisa, Abul Bashar Nabiullahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Falnatahaddath qalilan an akhbari abina wa abil bashariyati jami'an. Lazima tumtaje kidogo baba yetu aliyewazaa binadamu wote, wote ni watoto wake, toka mwanzo wa kuumbwa, maisha aliyoishi, muda wake mfupi wa kukaa peponi, mwisho kuletwa duniani, wa majara majraha. Tusemeseme kidogo, pengine Mwenyezi Mungu atatupa mazingatio ya kuona tunakotakiwa kuelekea. Walakin kabla an adkhula fi dhaka almajal, kabla ya kuingia kwenye nukta hiyo, kuna jambo nalitanguliza kwenu, na hasa hilo ndilo likabeba khutba yangu ya kwanza. Nalitanguliza maksudi kwa sababu ya kukutayarisha kupata kujua habari za mitume wa Allah. Natanguliza hilo kwanza. Ala wa huwa salahiyatu kulli insanin fi makanihi, nalo ni kwamba kila binadamu anafaa, hakuna mtu asiyefaa. Naanza hapo. Wewe ukikaa hapa ujue aliyekukaribia anafaa, aliye mbali na wewe anafaa, kadiri ya utakavyomchukulia. Mchukulie kwako kuwa muovu, mchukulie kwako kuwa mbaya, mchukulie kwako kuwa hafai, lakin i'lamu falkullu salihu, kila mtu anafaa. Unajua kama hakufai wewe, kuna anayemfaa. Yani mtu huwa hafai, si kama hafai kwa wote. Asipokufaa wewe, wako watu wananufaika naye. Manake kufaa kwa mtu sio lazima akufae na wewe. Anaweza kuwa hakufai kabisa, lakini wallahi alazim kuna watu wanawafaa. Sasa usimkatie tamaa, usimfanyie mabaya, itakuwa umewadhulumu wale ambao wananufaika naye. Na hata wewe asipokufaa leo, fasbir watasabbar fasanfauka fi ghadin. Asipokufaa leo mtu atakufaa kesho. Ukiona leo hakufai, muombee Mungu, kuwa naye pamoja, usimkatie tamaa, usimlaani, usimpe majina ya ukafiri. Leo hakufai, inshallah fanya subira, kukicha kesho huyo asiyekufaa leo ndio atakayekufaa kesho. Mambo yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa muqaddimu hadha kabla hadha muakhiru. Mungu anatanguliza atakalo na anawacha anolitaka nyuma. Hii ni utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wacheni kukatiana tamaa baina yenu, na usiseme kuna asiyefaa. Fal kullu salihu, kila binadamu anafaa. Anaweza akafaa upande mwingine kwa njia mbaya, na hizo njia mbaya akakufanyia wewe, na ni kweli mbaya. Ikhwani, fa ala sabili almithali, umewacha viatu vyako pale nje, waliyadhu billah. Ulipoviwacha kuna mtu kaja msikitini kusali, lakini ana lengo la kukuibia viatu vyako. Huyu anayekuibia viatu kamwe huwezi kusema anafaa. Anafaaje? Anafaa kwa kukuibia viatu? Wewe lazima useme huyu hafai. Sawa, ameiba viatu tayari, na akiiba viatu hushikwa, akapigwa, akapelekwa, akafanywa, kwa sababu hafai. Hafai. Lakini asienda kuuza viatu, amekwenda kuuza viatu hivyo alivyokuibia, amepata pesa. Zile pesa zile, kuna watu watakaonufaika na pesa hizi wala hawapati dhambi. Hawapati dhambi kabisa. Baada ya kukuibia viatu, huyu atakwenda hotelini kula. Alaysa al-amru hakadha? Atakwenda hotelini, anataka chakula kwa pesa alizokuibia we viatu. Mwenye hoteli hana taarifa kabisa kwamba pesa hii ninayomuuzia chakula huyu mtu ameiba viatu msikitini. Muuza hoteli habari hizi hana. Huwa yatajiru tijaratan halala, yeye anauza biashara ya halali, Amekuja kula mchana, amekula na jioni kaja kala. Kwa huyu muuza hoteli, huyu bwana aliyekuja bila shaka hawezi kusema hafai, maana ni mteja wake, amekuja kumuunga mkono kwenye biashara yake. Fi nafsi alwakti, wewe ulioibiwa viatu kwako huyu hafai, lakini kwa muuza chakula anafaa, ni mteja kenda kumtia nguvu kwenye biashara yake. Kama halitoshi hilo, huyu ana mkewe nyumbani, pengine mambo yameharibika, ameamua kuingia kwenye hizo njia mbaya, akisha kuibia viatu. Waliyadhu billah, sisemi tuibiwe viatu, lengo langu nataka mjue hakuna asiyefaa, na ni mwiko kukatiana tamaa. Binadamu waombeane Mungu, binadamu wahurumiane, wavumiliane, wapeane nasaha, kwa sababu wote wanafaa. Akisha kuibia viatu, ana mke wake, anapita hapa kwenye maduka ya ndugu zangu hapa, ananunua dera zuri, baibui zuri, safi, anampelekea mke wake nyumbani baibui lile. Mke huyu wala hajui kama pesa za baibui hili bwana kaiba viatu, hajui hasa. Anapokea baibui lile yule mke nyumbani. Ndugu Waislamu, huyu mke kwa kupokea baibui safi kutoka hapa Mtoro, anamuonaje mumewe? Anafaa au hafai? Nyote mnalojibu. Bila shaka siku ile mapenzi yataimarika ndani kwa sababu ya kheri aliyofanyiwa. Kumbe huku hafai, huku katuibia bwana, lakini kwa mke wake anafaa. Kila binadamu anafaa. Na kwa hiyo lazima kupendana, kuvumiliana, kuheshimiana, kuombeana dua, na la muhimu zaidi ni kila mtu kujua nafasi yake na asimame kwenye nafasi yake. Yajibu ala kulli insanin an ya'rifa makanahu wa yakifa indahu. Muhimu ni hivi, kila mtu ajue nafasi yake. Mimi kwenye jamii nina nafasi gani? Mimi kwenye mtaa wetu nina nafasi gani? Mimi nyumbani mwangu nina nafasi gani? Ofisini ninakofanya nafasi yangu ipi? Lazima ujue hiyo nafasi, na ukishaijua usiruke, ishia hapo nafasi yako ilipoishia, kwa sababu inapoishia nafasi yako ndiyo inapoanzia nafasi ya mwenzako. Mungu hakutuweka kwenye nafasi moja. Falasna sawasi kashnani almishtwi, Mungu hakutufanya sawa kama vijiti vya chanuo. Sisi tumetofautiana umri, tumetofautiana hadhi, tumetofautiana elimu, tumetofautiana nguvu, tumetofautiana uwezo, tumetofautiana. Kwenye tofauti hii kila mtu ajue nafasi yake. Hapa ndiyo nafasi yangu na nisimame hapa. Ikiwa nataka na nafasi nyingine, nafasi Mungu hakuzifunga. Hapa ulipofika, kama unaona hata natakiwa kupata nyingine, upite njia nzuri za sawa, uende kwenye nafasi yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Falkullu salihun ya ikhwa, kila mmoja anafaa, hakuna mtu asiyefaa. Kwa hivyo ni kupendana, kuvumiliana na kutokuombeana mabaya, kwa sababu kila mtu anafaa. Rudini nyuma pamoja na mimi, muende mkawakute baadhi ya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya maswahaba kabla ya kusilimu hawa walikuwa hawafai kabisa, na wakitajwa hapa kwa sera na tarehe yao ya nyuma unaona dhiki kuisikiliza. Kuna baadhi ya maswahaba mpaka unatawakaf, unashindwa kueleza hali yao kabla ya Uislamu, namna walivyokuwa huko nyuma, walikuwa hawafai, lakini baadaye wamekuja kwenye hii dini wamefaa sana. Leo wao ndio walimu wetu waliotufundisha na kutueleza maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isma'u ya ahbabi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli. Mtume kasema salini kama mlivyoniona mie na sali. Kila Muislamu lazima asali kama alivyosali Mtume Muhammad. We wakati wa Mtume ukuwepo, lam takun mawjudan hinaha, zama za Mtume hukuwepo wewe, sikuwepo mimi, na tunatakiwa tusali kama alivyoonekana Mtume anasali. Idhan malladhi nasna, tutajuaje Mtume kasali vipi? Tutajua vipi sisi? Watakao tueleza Mtume alisali vipi Ni maswahaba wake, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao ndo walomuona, ndo walomsikiliza, ndo walopokea mafunzo yake. Si tunapata sharaf ya kusali kama Bwana Mtume kwa kusikiliza mwendo wa maswahaba wake, maana ndio waliomuona. Lakini kabla ya hapo, kanu kufara fi dhulumati al-ama faankadhahum Allahu binuri al-huda wa hamahum min ar-rada wa kullu dhalika bibarakati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wameokoka. Zamani walikuwa hawafai, leo wanafaa sana. Na wewe hufai leo, utafaa kesho. Mwanao hafai leo, atafaa kesho. Nduguyo hafai leo, atafaa kesho. Na kama hakufai wewe saa hizi, yuko mtu anamfaa muda huu huu. Tupendane, tuvumiliane, kwa sababu hakuna mtu ambaye hafai. Namaliza nukta hii ambayo inabeba hutuba hii ya mwanzo. Tumepokea riwaya, falasna nadri kaifiyata sihhati hadhihi riwaya. Hii riwaya imeswihi vipi? Si lengo langu kueleza hapa swiha wa adami sihhati riwaya. Imepokelewa riwaya, safara thalathu nafarin, walisafiri watu watatu, fi hajatin lahum, wanakwenda na safari yao na haja zao, watatu. Wal kullu minhum muttasifun bisifatin takhusuhu, na kila mmoja ana sifa yake maalumu ambayo wenzie wawili hawana. Kila mtu na sifa yake. Isma'u hadhihi al-awsaf ya ikhwa. Wana sifa gani watu hawa? Alwahidu minhum akalun, mmoja ni mlaji kweli. Yeye faradhi ya watu watatu, wanne, watano akiwekewa anamaliza peke yake. Yeye ni shupavu kwa kula. Na alhamdulillah wako watu hao ni watu maalumu. Kuna watu maalumu akiwa anakula ukifika inabidi ukae nje kumsubiri, kwa sababu huwezi kuona, kuvumilia kuona anachokifanya. Chakula cha watu sita anavua shati, inabidi ukae nje kwa subira, kwa sababu kazi ya hapa ni kubwa. Akalu, mmoja anakula sana. Mtu wa pili mutashabbikun miktharu, mwingine ni msemaji. Ye hauwezi mdomo wake, hawezi kukaa kimya kabisa, lazima aseme yafaayo, yasofaa, yalokuwako, yasokuwako. Na watu hao wapo. Kuna mtu ikaa naye bana, wewe jiandae tu, ye lazima aongee, wala hachungi kwenye kuongea, kakufurahisha, kakuudhi, unaridhika, ye lazima aseme tu. Bal innahu yuwasilu alkalam. Kuna watu wanaunganisha wala huwezi kujua kaishia wapi. Waliosoma shule mko humu, kuna mambo wazungu wanaita punctuation signs, ni zile alama za kuandika full stop, comma, invert, hakadha. Yani maneno yawe na vituo, yajulikane haya yameishia hapa, sasa yanaanza haya. Kuna mtu anaunganisha maneno wala hujui yale ya mwanzo yaliisha muda gani, yameingia yale ya pili yameungana hapo hapo. Mmoja msemaji sana. Mtu wa tatu huwa sahibu quwa, yeye ni mpiganaji, yeye ni shujaun. Watatu ana maguvu, yeye ana uwezo. Mkiwa watu 10 mbele yake ni kama mswaki tu, mara moja mtaangushwa. Ana uwezo huo, na alhamdulillah watu hao pia wapo. Wako watu bana, usimsogelee wewe, ukiona kachukia ugeuke pembeni tu. La tukhasim man idha qala fa'ala, ukimuona kachukia usijaribu, kwa sababu usipende kuingia kujaribia kuogelea kwenye maji usoyajua. Upime maji, usipopima maji utakwenda kuokotwa mbali kweli. Kwa mwingine yeye mpiganaji. Wamesafiri watatu, mmoja mpiganaji, mwingine mlaji, mwingine msemaji. Safari imekwenda. Faltakau bikutai turqi, njiani wamekutana na majambazi. Majambazi watu wanataka kuwadhulumu mali zao. Walipoonekana wale majambazi, yule mpiganaji yule akawatizama wale majambazi, akawaambia wenziwe, hawa ni saizi yangu mimi hawa, msiwe na wasiwasi, kaeni pale chini ya mti, mimi nashughulika na hawa mara moja, tuendelee na safari, wala msifadhaike, hawa wote mimi ni sawa yangu hawa. Jamaa wawili wakenda chini ya mti, yastarihani, wanaangalia maaraka, mulakama unaendelea, mtu mmoja na kundi la majambazi, na anapigana vita vikuu. Hawa wawili walopumzika, mmoja ni yule msemaji, toka vita imeanza mpaka sasa yeye anaongea tu, Na maneno yake anamwambia yule mpiganaji, we bwana, we mpaka leo unatumia staili za zamani, mimi nina staili mpya, nimekufunza hivi karibuni, huzitumii. Unataka tuondoke saa ngapi hapa? Chukua hizi mpya mara moja tuondoke. Kana kwamba yeye ndio mwalimu, kumbe hajui chochote, yeye ni mdomo tu, lakini anatoa maelekezo kana kwamba yeye ndio fundi. Vita vinaendelea. Yule watatu toka vita vimeanza, yeye kafungua mkoba wake anakula mikate mfululizo, hasemi na mtu, yeye anapakia mikate, ukiisha anachukua mwingine anakula, hasemi huyo, anakula tu. Sasa wale majambazi wametafakari, jamanini, huyu mtu mmoja tu toka tumeanza balaa ndo hili na tunaelekea kushindwa, lakini sura iliyopo inaonekana pale chini ya mti mmoja ndio mwalimu anatoa mafunzo. Hatujajua mwalimu akiinuka hapo ni biashara gani itaendelea hapa, maana kumbe huyu ni mwanafunzi tu na anatumia staili zile zile za zamani. Lakini kuna mwingine kainama anakula tu yeye mikate, sisi hatujui na huyu naye akishiba, maana haongei. Akishashiba na yeye huyu anaamka na hadithi gani? Majambazi wakakubaliana kukimbia, wamekwenda mbio nyingi sana, lakini walipokwenda yule mpiganaji amekuja kuwashukuru wenzake, amewapa mikono, amewaambia mmenisaidia sana. Wewe yale maneno yako ulipoonekana kama mwalimu yamewatisha hawa watu. Najua hujui kitu, kupigana huwezi, ni mdomo tu, lakini mdomo wako umenisaidia, nilikishakaribia kushindwa. Mdomo huu umefaa, nilikaribia nikimbie na mimi. Na wewe uliyekula pia umenisaidia. We mtu gani watu wanapigana wewe unakula tu, alafu huongei? Imeonekana na wewe una jambo lakini halijulikani. Nyote mmenisaidia. Kwa hivyo pale safarini hakukuwepo mtu asiyefaa, kila binadamu anafaa. Tuvumilianeni na tuombeaneni Mungu, hakuna asiyefaa. Ikhwani, lakad kana fi qasasihim ibra liulil albab, katika visa vya mitume kuna mazingatio, na kwenye mazingatio ya maneno ya mitume ndipo kulipozaliwa ukweli kwamba hakuna asiyefaa, kila mmoja anafaa. Na ukisoma visa vya mitume kama tutakavyoeleza, ndio utanielewa kwamba hakuna asiyefaa. Hafai leo, atafaa kesho. Hafai saizi, atafaa baadaye. Hakufai wewe, anamfaa mwingine. Hakadha almasala. Ndugu Waislamu watukufu, liko jambo moja ambalo hakuna anayelitaka, wote mliokaa hapa na wengine wanaotusikia. Al-amru makruhun lada aljamii, hakuna alitakae, sote hapa. Na lau kama ukimuuliza mtu ambaye mimi nataka jambo hili, fa aikan bi annahu kadhibun bawahu, umjue muongo tu, hakuna asiyotaka. Ma huwa ala wa huwa almautu, ni kufa. Mimi najua msikitini humu hakuna anayetaka kufa kabisa. Ukiona kuna vijana, watu wazima na vikongwe mko humu nawaona, hakuna wanataka kufa hapa. Kila mtu anataka kuishi, kila mtu. Lakini ukimwambia unataka kuishi mpaka lini? Kwa mfano uambie haya, sasa unaachiwa, lengo lako unataka kuishi mpaka mwaka gani kwani? Na kwa sababu zipi? Yaani uendelee kuwepo tu kwa sababu zipi? Halafu hadi lini? Wewe mtafute yule kikongwe alozeeka kuliko wote, umwambie babu, tayari tena umeshachoka, umeteseka sana na maradhi, na sasa hivi kwenye zile ladha za ulimwengu huwezi lolote, atakula huwezi tena, mambo yote huwezi. Unaonaje mzee kama saizi ukafa uende ukapumzike? Utageuka ugomvi muda huo huo. Na kama unayemwambia hivyo ni baba yako, yani maneno haya we ni mtoto unamwambia baba, uwe umeomba dua, sababu utalaaniwa muda huo huo, atakutolea radhi. Unataka nife unirithi? Kwani babu mpaka umri huu haja yako, kwani unataka miaka mingapi mingine? La nuhibbu almauta walakinna almauta sabiluna imma ila an-nari wa imma ila aljanna. Ndiyo barabara ya kwenda peponi au kwenda motoni. Lazima ili tufike peponi Waislamu tufe. Kwa nini nimetia nukta hii hapa? Nimetia nukta hii fi dhikri mabda'i khalqi abina Adam, katika kueleza chimbuko la kuumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam.
Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Mola wetu aliwaambia malaika wake katika ayat fil Qur'an al-Karim, lakini tuchosheke na moja iliyosajiliwa katika Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi malaika wangu nataka nitengeneze niweke katika ardhi hii kiongozi, nataka nimweke katika ardhi kiongozi. Qala baadhi ulama fil ardi ja'ilun fil ardi, fi bimaana min, inni ja'ilun minal ardi khalifa, nitatengeneza kutokana na ardhi, nataka kumtengeneza kiongozi. Kuna kauli hiyo. Wa minhum man yakuluna ala anna fi babihi, fi ibaki hivyo hivyo kwa maana ya dharfia. Walhasilu, Mwenyezi Mungu kaweka kikao na malaika wake. Kwani ana haja gani Mungu? Anataka kumuumba Adam, ambaye huyo Adam ndiyo atakuja kukuzaa wewe. Mungu sasa anaita malaika wake, anazungumza nao. Mal haja min Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kitu gani kwa malaika wake? Anataka ushauri? Anataka kusifiwa? Anataka kupingwa? Anataka nini? Kwani anahitaji nini Mola wetu hadi awaambie malaika mimi nataka nifanye kadha? Innahu yuallimu khalqahu, Mwenyezi Mungu anafundisha viumbe wake. Kitendo cha Mungu kuongea na malaika kwa jambo anataka kulifanya yeye ni taalimu lana. Yeye anatufundisha sisi kwamba ukishakuwa kiongozi, unasimamia watu, unasimamia idara, unasimamia ofisi na mambo yote unayaweza, wale wasaidizi wako wale shauriana nao. Yuallimuna almushawara, viongozi washike tabia ya kushauri. Na kiongozi mkubwa kuliko wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu akmalu nnasi khalqan wa khuluqan wa hasaban wa nasaba sallallahu alayhi wasallama, lakinahu kana yushawiru. Mtume kawapita watu wote duniani kwa akili, kwa maumbile, kwa nguvu, kwa tabia, kwa adabu, kwa elimu, kwa kila kitu. Hakuna kama Mtume Muhammad. Lakini alikuwa anashauri, na Allah akamwambia ashauri. Mungu kuuliza malaika wake au kuwaeleza yale yalikuwa ni mafunzo kwetu sisi tutakapoongoza watu, iwe tunashauriana nao katika mambo. Ndio lengo la malaika kuambiwa yale maneno. Kisha wakasema walioyasema malaika mabaya, ambayo lengo lao ni kwamba Adamu asiumbwe. Walitoa majawabu mbele ya Allah ni kwamba Adamu asiwepo. Sina haja ya majibu ya malaika. Lakini baada ya kupita hiwaru ile, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wakakusanya udongo sasa ili aumbwe Adam. Adam kaumbwa kwa udongo. Walakad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, ameumbwa kwa udongo. Udongo wa duniani hapa una rangi 60, situna launa. Akawatuma wakakusanya rangi zote 60. Ametumwa Jibril alayhi salam kwenda kuchukua udongo ili aumbwe Adam. Alipofika kuchukua udongo, anaenda kuumbwa nani? Adam. Udongo umekataa, anambia usichukue mimi. Taarifa za wote tushasikia, atakuja fanya ubaya na fasadi na kumwaga damu. Atakaye kuja kumwasi Mungu siridhiki mimi ardhi niwe malighafi ya kuumbwa kwake. Wewe nenda usinichukue. Jibrili amerudi, ametuma Izkiailu, majibu ni yale yale. Ametumwa Mikail, ametumwa katumwa malaika tatra. Akhiran ametumwa Israil, malakul mauti. Ambaye Israeli kachukulia udongo na kutuma, nataka nifanye kazi yangu. Israeli amekuja anataka kuchukua udongo, ardhi imekataa. Mimi sitaki kuwa malighafi ya kuumbiwa kiumbe ambaye kazi yake ni maasi, usinichukue. Israeli kawaambia udongo, sikiliza, akhudhuka ikhtiyaran au iftirara, mimi nachukua utake usitake. Mimi nimetumwa na Mungu, aliyenituma ni Mungu, sio wewe. Kwa hiyo goma, kubali, mimi nachukua hapa. Israeli kachukua udongo bila khiari ya ardhi, akaupeleka. Alipofika kaukabidhi. Mungu kaambia Israeli, kwa sababu we umemudu kuchukua udongo na ardhi haitaki, na huu udongo naumbia wanadamu, kwa kuwa umechukua jambo na ardhi haikutaka, na ndiyo malighafi ya mtu, we ndo nakupa kazi ya kutoa roho zao nikishawaumba.
Kama ulivyochukua udongo bila hiari, ikifika siku ukatoe roho zao bila hiari yao. Hapa hakuna wanataka kifo Waislamu, lakini tuliumbwa kwa udongo uliochukuliwa kwa lazima na Israeli, na siku ya kufa atakuja Israeli yule yule aliyechukua udongo kuja kukuchukua utake au usitake. Adam kaumbwa kwa udongo, baada ya kuumbwa kwa udongo kawekwa peponi. Kitaendelea nini? Tumeanza visa vya mitume. Mungu atupe taufiki na sadad, aongoze nyoyo zetu, tuwaeleze mitume wa Mungu kidogo ili tuweze kufaidika nao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.